A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'du. Ndugu zangu wafuatiliaji wa masomo yetu haya, masomo ambayo yenye faida katika maisha yetu. Tulianza tukaelezea bismillah, japokuwa yapo masomo mengine ambayo tunayasoma, lakini tukasoma bismillah, tukahesabu bismillah ina herufi 19. Sasa somo letu la leo tunakuja kuelezea namna ya kuisoma bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kuvuta kheri na kuondoa shari. Na ndio maana nikaweka kichwa cha habari cha somo langu hapa, kuvuta kheri na kuondoa shari kwa bismillahir rahmanir rahim. Hii bismillahir rahmanir rahim ambayo ina herufi 19 hii, leo hii sasa tunaiangalia namna ya kuisoma kwa ajili ya kuvuta kheri na kuondoa shari kwa kutumia nini? Bismillahir rahmanir rahim. Inayo mambo mengi sana, lakini tuangalie vipengele hivi na muda ukiruhusu tutaangalia kipengele kingine inshallah. Bismillahir rahmanir rahim ina idadi yake kubwa, idadi yake kubwa ambayo imewekwa ni mara 786. Al-Adadul Kabir 786. Hii ndio idadi yake kubwa ya kuisoma bismillahir rahmanir rahim. Unaweza ukaona kama ni labda ni nyingi sana, lakini ukiamua ukichukua tasbihi yako ukaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, maana yake upate tasbihi mizunguko mingapi? Mizunguko 7, utakuwa na 700. Baada ya hapo utasoma 86, itakuwa umesoma mara 786, umemaliza. Sasa utaisoma kwa muda gani? Hapa nimeelezea idadi hii 786, hii ni idadi, lakini sasa unataka kuonyesha shari na kuvuta kheri kwa kutumia idadi hii ya 786 bismillahir rahmanir rahim, utaisoma kwa muda gani? Hii utaisoma sab'atu ayamin mutawaliyat, itakuwa ni siku 7 mfululizo. Sab'atu ayamin mutawaliyatin ala niyyati ayi amrin kana, siku 7 mfululizo utasoma bismillahir rahmanir rahim, siku 7 zenye kufuatana kwa nia ya jambo lolote lile ambalo umekusudia. Unaambiwa ayi amrin kana, jambo lolote lile, ikiwa jambo linakusumbua, ikiwa jambo lolote lile, ikiwa maradhi, ikiwa unatafuta kazi, ikiwa kuna mambo yanasumbua sumbua, utasoma hii. Utasoma muda wa siku 7. Utakaa chini, utasoma siku ya kwanza mara 786. Utakuwa umetia udhu wako, umeelekea kibla vizuri, ufuata masharti haya ya dua, utaisoma, utaweka nia zako ambazo unakusudia, jambo lolote ambalo unakusudia. Tunaambiwa yatimu lahu dhalika, jambo hilo linatimia. Tena akasema min jalbi khairin au daf'i sharri, ikiwa kuvuta kheri au kuondoa shari, au tarwiji bidhaa, au kuharakisha bidhaa ambayo mtu anataka kuiuza alafu ikawa haiuziki. Mtu anauza kiwanja, mtu anauza shamba, mtu anauza nyumba, haiuziki. Basi Asome bismillahir rahmanir rahim mara 786 muda wa siku 7, hiyo bidhaa itauzika. Kwa hiyo insha Allahu taala idadi hiyo mara 786 tumesema kuvuta kheri na kuondoa shari kwa bismillahir rahmanir rahim. Tumeambiwa nia yoyote ile. Hasa hapo tena sio mtu mpaka ujiulize tena waze, sasa mimi wachawi wanisumbua sumbua, nikisoma bismillahir rahmanir rahim mara kwa idadi hii itasaidia? Ushaambiwa bi ayi niyatin, ala ayi niyatin, kwa nia ya jambo lolote ile ambalo limekuwa, wewe tia nia yako, sawa bismillahir rahmanir rahim mara idadi hiyo. Hiyo nyumba inasumbua, sijui na wachawi, sijui na mikosi, sijui nini, wewe kaa chini, somea bismillahir rahmanir rahim kwa idadi hiyo. Riziki zimekuwa ngumu, kaa chini, soma bismillah kwa siku 7, Mwenyezi Mungu atafungua, kazi itapatikana. Mtu sijui aolewi, sijui akae chini atie asome bismillahir rahmanir rahim kwa siku 7, atapata mume, ataenda huyo, atapata mume tena wa kheri tu. Hivi ndio vitu vya kufanya insha Allah, kuliko mtu kwenda kuhangaika katika mambo ambayo hayafai, mambo ya haramu. Insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.